Haleluya! Ninataka leo nizungumze na wewe jambo moja, mwana wa Mungu. Inawezekana umeokoka au hujaokoka, lakini neno la Mungu linakuja kwa yeyote yule anayelisikiliza na kulisoma. Ninakuletea habari za matumaini, habari za wokovu, habari za faraja ambazo kwa kitambo umezikosa, ambazo hujaweza kuzisikia popote, na sio rahisi kuzisikia kwenye masikio yako kutoka kwa watu wanaokuzunguka, lakini Mungu hutuma neno ili likufikie popote ulipo. Kabla sijaendelea, ni kusomee kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari ule wa 8. Kusomea mstari wa 8. Biblia inasema na itakuwa katika siku zile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira. Nira, kumbuka, ni mzigo. Nira, kumbuka, ni vifungo. Anasema atavivunja vifungo vitoke shingoni mwako. Anasema nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha, hawatamtumikisha tena. Wageni ni shetani. Asili ya mwanadamu ni mbinguni. Asili ya mwanadamu ni mbinguni, sio jehanamu, sio kuzimu ambako ni makao ya shetani. Sasa maana yake shetani ni mgeni kwako, vinyago ni vigeni kwako, masanamu sijui miungu mizimu ni vigeni kwako. Wewe ni mtu wa mbinguni kwa asili yake. Kumbe anasema wageni hawatakutumikisha, hawatakutumikisha wageni. Anasema hivi, bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao nitakayemwinua kwa ajili yao. 10 anasema kwa sababu hiyo usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, asema Bwana, wala usifadhaike, e Israeli, kwa maana tazama, nitakuokoa toka mbali na wazao wako toka nchi ya uhamisho wao, na Yakobo atarudi naye atatulia na kustarehe, wala hapana mtu atakayemtia hofu. Mtumishi wa Mungu au mwana wa Mungu, ninataka nizungumze nawe kwamba hizi ni habari njema kabisa, habari za matumaini. Inawezekana umepita kwenye shida ambazo zilikuvunja moyo, zilikuharibu saikolojia, ukakata tamaa ya maisha, ukatamani ujinyonge, ukatamani unywe sumu, ukatamani ujining'inize. Lakini yuko Mungu awezaye kuchukua madhaifu yako. Yuko Mungu awezaye kubeba maumivu ulionayo wewe, akabeba yeye maumivu. Yuko Mungu awezaye kuangalia moyo wako. Yuko Mungu awezaye kukubeba jinsi ulivyo. Usizani mwanadamu anaweza akakusaidia kwa lolote. Mwanadamu ataishia kuzungumza maneno, lakini Mungu huzungumza, lakini husimamia ahadi yake na kutimiza. Yeye hutenda. Kumbe shida ulizo nazo mpelekee huyu Mungu. Nenda piga magoti, mueleze huyu Baba. Anasema njooni tusemezane. Eleza mambo yako. Eleza mambo yako yajulikane na Bwana ili ukatendewe. Anasema niite kwa jina langu, omba lolote utakalo kwa jina langu, nami nitakufanyia, na Baba mbinguni atakufanyia. Ni Yesu anaahidi. Na Biblia inasema anasimamia ahadi yake, analitazama neno lake ili apate kulitimiza. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake tumeondolewa kwenye aibu. Maana yake alikubali kubeba aibu yetu iwe juu yake, aende nayo msalabani, azikwe nayo nani kabrini, akafufuka. Maana yake kila kitu kikaishia pale. Huzuni zako alizichukua yeye. Kumbe, na ndio maana anasema kama yeye hajakuhuzunisha, kwa nini mwingine akuhuzunishe? Maanake yeye Mungu anataka kuona una furaha. Na furaha ni anasema mshukuru kwa kila jambo, maana ni wakati wa yeye kufanya. Furahi katika pendo la mwana wa Mungu aliye hai.
Maana alikuhamisha kutoka katika falme ya giza akakuhamishia akakuleta kwenye upendo la mwana wake pekee Yesu Kristo. Ninatamani ujue hilo kwamba usije ukakaa chini ukatamani kujiua, kwa sababu unapojiua maanake unaingia kwenye hatia ya mauaji moja kwa moja, kwa sababu umekata tamaa, na unapokata tamaa maanake nafasi ya Mungu haipo. Kumbuka, Mungu hufanya yale mambo ambayo hauwezi kuyafikiri, yale mambo ambapo wewe unapoona umefikia mwisho ndipo anaanzia ili afanye. Yote ni utukufu wake, na amekuweka ili umwabudu na kumtumikia. Kumbe tumaini lako libaki kwa Mungu pekee. Atakutoa kwenye shida ulionayo, atakutoa kwenye tatizo ulilonalo. Mahali ambapo haufikiri kama utavuka, yeye atakuvusha salama. Mwana wa Mungu, leo ni Jumapili ya tarehe 3 ya mwezi wa 3 2024. Ninatamani utafute muda, piga magoti, mshukuru Mungu kwa yale yote uliyoyapitia, lakini akafanye mwanzo mpya. Biblia inasema atafanya mwanzo mpya. Anasema atakomesha kabisa mateso na hayatarudi mara ya pili. Anasema na waliokutesa uko wakati wao kuteswa. Kumbe haina haja ya kukata tamaa. Naomba ubarikiwe na neno.